Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea story ya Wema Sepetu kuwapa kiapo cha damu pamoja na Diamond Platnumz kutoboana vidore, wakachanganya damu, Diamond akanyonya damu ya Wema, Wema akanyonya damu ya Diamond.
Na Mondi.
So baada ya hapo hivi comment naona Juma LOKOLE ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba kumbe Wema na Diamond walishakula kiapo cha damu bwana.
Okay.
Aise, tena Coco Beach. Baada ya hapo naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hivi unajisikiaje kila siku kumwongelea mtu ambaye hana mpango na wewe? Wema Sepetu nakupenda, kaa kwa kutulia.
Anamwongelea Mondi sasa manake. Halafu yeye inaonekana yupo kimya. Mondi iseme tu ni msiri siku hizi hapendi kuongelea mambo ya mahusiano yake, lakini pia huwa anaenda anatamani atafunguke. Kwa Diamond akija akianza kuelezea mahusiano ya moja moja kama Hamisa, yani akatoa tu kidogo tukashangaa. Wema Kasimu naye katoa kidogo tu tumeshangaa. Bado kuna Zari Tanasha. Kwa hiyo Diamond sasa akisema kwamba anaweza kuongea maisha kwanza tuanzaje mimi na Hamisa. Bonge la story kubwa sana. Kwa hiyo basi tu kwa sababu huwa naye hapendi kuongelea.
Huyu hapa anasema kwamba akivuruge tu huyu, hana hata mapenzi. Alimkataa Diamond hadharani, Zari ndio kaja kumfuta machozi. Mapenzi yalivyo kwamba mapenzi yalivyoisha kajiondoa, kaja Hamisa, kaja Tanasha, leo watoto wamekuja muona baba, kwamba kumuona baba yao povu kama lote. Halafu anaambiwa Hamisa mchawi, kumbe ana wenzie. Sasa Diamond ndio atawaoa kwa staili hii, wanawake zake wote vigaga vya pua.
Vigaga vya pua ndo vini.
Kwamba eti Wema alimwacha Diamond, Diamond akaja Zari kumfuta machozi.
Akaenda kufuta machozi, akaja baadaye akawa na Hamisa, Hamisa Tanasha.
Sasa kwamba kutwa kumsema Hamisa kuwa king'ang'anizi, yeye hana kwamba yeye anakifanya nini?
Anachokifanya ni nini tena?
Au hii jamani wanavyoandika watu. Anasema kwamba mara mimba, mara kiapo, hakuna mapenzi hayo. Anasema kwamba wanataka pesa tu. Pia ajifunze kushukuru na kuomba msamaha kabrini kwa Kanumba. Anasema kwamba alitoa mimba yake bila kukusudia. Kwamba alitoa mimba yake kwa kukusudia. So anasema kwamba hawezi kuzaa bila kuomba msamaha kwa Kanumba.
Kwa maana yake inabidi afunge safari mpaka kwenye kaburi la Kanumba muombe msamaha.
Tunaweza kwamba Wema ataendelea kuwa single sana kwa hizi stori za public. Kwa sababu kila mwanaume atakuwa
Kila mwanaume hata yule aliye naye anasema da, kumbe ilifika mpaka hatua hii, kwa maana yake mimi alafu anaongea bado mshikaji anamuelewa mtu fulani.
alafu anaonekana anaongea kwa hisia, manake Diamond akirudisha mashambulizi leo yule jamaa anapigwa chini.
Kwa mfano ile juzi ile anaongea mpaka analia. Anasema kwamba mimi Zari alipoingia mpaka sasa Zari anaishi maisha yangu kabisa, mbona hata kama ndio niishi, hadi mtu wa machozi yanamtoka. Kwa maana hata mwanaume aliye naye akiona hiyo kitu anasema da, kwa maana yake wewe bado unampenda Diamond, si ndio hivyo? Mimi hamna, nilikuwa naongea tu, unampenda Diamond, si ndio hivyo? Kwa bado
Huyu anasema kwamba yani jamani, kina Hamisa wanapiga madili ya pesa, lakini yeye kila siku anajikuta beautiful with no brain. Ajifunze kwa kina Joketi, mdada yule anajielewa, anajiheshimu, anastahili kuheshimiwa. Sasa huyu dada jamani, hata kama ana mchumba hapo, kwamba hapo kaachwa kina Lulu, watoto wadogo wanafunga ndoa, yeye bado tu ana uchumba jamani, kwamba eti kwamba Wema Sepetu kaachwa na kina Lulu wenyewe wanafunga ndoa, yeye ana mchumba bado anazidi kumwongelea Diamond tu.
kaachwa na kina Lulu wanafunga ndoa hivi karibuni.
Kwa hata mchumba wake unakuta anakata tamaa, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anapenda kumuona mpenzi wake anamzungumzia ex wake tena kwa hisia kali, alafu kwa watu.
Anamzungumzia ex wake, alafu kwa watu wengi, bora muongelee ndani. Sasa unaongea kwenye interview unafunguka mambo mengi kama yale tulikula kiapo cha damu.
Kwa sasa kwamba hakuna mwanaume atakayemwoa huyu dada, maana akili zake bado ni za kitoto sana. Mpaka Tanasha mtoto mdogo anamzidi akili mama hovyo. Kwa watu wa design kama hawajapenda. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kama anachosema ni cha kweli, hicho kiapo inabidi kivunjwe, la sivyo hakuna atakayeoa au kuolewa.
au hata ikitokea mmoja akaingia kwenye ndoa hata dumu, ana agano, ila kwamba hata dumu kwa sababu ana agano, ila watu wana mapenzi mpaka agano la kwamba ila watu wana mapenzi mpaka agano la damu.
Wana mapenzi mpaka agano la damu.
Mpaka damu. Sasa huyu angeweka alama basi hapo.
Agano la damu ya kushangaa, hata agano la damu.
Kwa maana yake huyu hapa anasema kwamba kwa hicho kiapo hakuna mtu atakayeoa au kuolewa.
Kibaya sana. Kabisa, yani hivyo huwa nasikia iko hivyo kabisa.
Hivi hata unaamini hivyo? Ha?
Tena asilimia 99.9.
Ha?
Yani kwamba mshaweka agano. Unajua maagano?
Kwa hadi wavunje.
Agano mpaka livunjwe.
Kwa anavunjaje?
Watajua wenyewe watafanyeje. Kwa sababu wenyewe ndio walianzisha, wajue. Kwa sababu jinsi ya kufanya.
Wajue jinsi ya kulimaliza.
Unajua unaweza mkachukulia kama issue ya kawaida sana na nini. Unajua yani, lakini najikuta inakuletea madhara. Mimi nishaga kufanyia hivyo na mimi. Tule maagano kusema hapana, maagano haya nini ndugu yangu, maagano haya bado sisi wadogo. Hakuna haja ya maagano. Sasa agano kama hilo la damu manake linamaanisha mlikuwa mmezamia kufanya kile kitu wote wawili, mkiweka maagano, alafu inakuwaje mwisho wa siku hadi livunjwe?
Huyu hapa anasema kwamba wewe acha kutishia watu, huo ni utoto tu ulikuwa, hakuna kitu hapo. Huyu hapa akasema kwamba we utoto, unajua agano wewe, kuna nadhiri umetamkiwa na wazazi wako ukiwa tumboni au utotoni, hata hujui kitu. Anasema kwamba hata hujui walitamka nini, lakini anafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Unasema utoto, walifanya agano wakiwa watu wazima. Utoto gani? Hiyo ni nadhiri, isipovunjwa itawatafuna na kwambia.
Kwa maana yake aliyomwacha mwenzie sasa
Anasema kwamba kuna wazazi wengine wanakutamkia ukiwa mtoto.
wanaweka nazia, lazima uwe mfanye hivyo, mwanae tutakao uje mtu fulani akiwa bado hata yuko tumboni na mtoto anatoka kule anakuwa hivyo, lazima kuna kitu ushaambiwa na wewe.
Kweli? Kwa kila mtoto anatamkiwa na mamake hivyo? Oh, wewe.
Bishi ndugu yangu, acha nikuache.
Wewe uliambiwa kutoka nani?
Mimi yaani nazili ya wazazi sio lazima uijue, wenyewe ndo wanajua kwamba mtoto ushaongea hiki, mama ashasema hivi.
Kwa unakuta hata
Unaishi kwa yale maneno ambayo
kwa unakuta mzazi wako labda akikuzaa, kabla ya kukuzaa anasema wewe mtoto wangu hautakuja kurogwa na mtu yoyote.
na ikawa hivyo.
Na mchawi akufuate. Na uende kwa mganga na nini?
Sikuwa nazika kitovu chako, wanaongea maneno mazito, akwambia kitovu hiki tunakizika hapa ni cha mwanangu fulani, na hakikisha huyu atakuwa shujaa wa hivi na hivi. Wanamaliza mchezo, wewe bado ukachanga pale, afu kinaishi maisha na mambo yanazidi hayo ndugu yangu. Wewe unaishi. Hii dunia hii ina wachache. Hii dunia ni yetu na wachache ndio wanaijua. Unamjua msanii anaitwa hii dunia ni yetu na wachache ndio wanaijua.
Na sijui nini nini.
Mkoli walimu. Mimi nimo ni akiwa na Sajna.
Wewe kwa Jofalai na Sajina. Kwa hiyo sasa kumbe bwana mzazi kumbe anaweza akasema huyu mtoto anataka kuja kuwa awe mwizi.
Na ikawa ndio maana hata kuna watu huwa wanakataa sana ile umezaa mtoto gani?
Ukawa mwizi wa kimataifa.
Alafu unasema kwamba nimezaa. Watu wanafokeaga sana. Kuna mshikaji mmoja anamsikizaga Edo Free, nataka Wambula mtani yule jamaa. Wale wanasema kwamba eti umezaa mtoto, nimezaa katoto ka kiume kajambazi. Wewe unamwambiaje mtoto bado mdogo? Mzazi kabisa unatamka nimezaa kajambazi. Unajua hiyo naziri umeiweka? Nimezaa kajambazi. Umezaa mtoto gani? Kafungwa vizibo ba. Una yani wewe mzazi ndo unasema vile mtoto na yani moja kwa moja uji yani maana yake unamwekea na mtoto unamwekea unamjengea kitu moja kwa moja.
Ati kafungwa vizibo ba.
Yani wewe si ndo unatamka mzazi kafungwa vizibo ba. Unajua maagano ndio akasema unajua ndo madhara ya kuzaa unazaa mwanamke bado uko mdogo, akili haijakuwa au wala hujapita kwenye mafunzo yale ya kimila kwamba mtoto unapomzaa haitakiwi muongelee mambo mabaya.
Okay.
Umejifungua mtoto gani? Kajambazi, kashika bunduki. Mtoto anakuja na kuwa anakuanzia wewe mama kwanza kanyaga shingo, mimi ushasema mimi ni jambazi, mshika bunduki, mfungwa vizibo, unamkuta yuko baa kule, utafanyeje? Mambo yanazidi hayo.
Weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.